Usiku wa Mei 17, 2023, klabu ya Yanga imeandika historia ya kuwa klabu ya kwanza kutokea Tanzania kukata tiketi ya kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Hiyo ni baada ya kuondoa Marumo Gallants kwa aggregate ya magoli 4-1. Ikumbukwe kuwa Mei 10 Yanga walicheza Dar es Salaam na kupata ushindi wa magoli 2-0, lakini jana katika mchezo wa marudiano wakashinda goli 2-1. Hivyo wanafuzu kwa kishindo hatua ya fainali wakiwa wamepata ushindi nyumbani na ugenini. Kwa upande wa meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally, yeye ameonyesha kutokukubaliana sana na mafanikio ambayo amepiga Yanga na kusema kwamba hao ni kama wamepata vibonde tu. Kutumia ukurasa wa Instagram, Ahmed Ally ameposti picha ambayo inaonyesha dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, akaandika wamefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu zisizokuwa na uzoefu kwenye mashindano ya Afrika. Group stage, Mazembe yuko ICU wanapumulia gesi. US Monastir mara ya kwanza kushiriki group stage. Real Bamako mara ya pili group stage. Katika hili kundi hakuna bingwa wa nchini mwao zaidi ya Mazembe. Tena alipata ubingwa wa Sandakalawe baada ya AS Vita kupokonywa points. Robo finali. Rivers United, hii ni robo finali yake ya kwanza CAF, hajui lolote. Nusu finali. Marumo huyu katika nusu finali ni tembo juu ya mti. Ndo mara ya kwanza anashiriki mashindano ya Afrika. Imagine katika ligi ya kwao amecheza mechi 25, ameshinda mechi 4 tu. Marumo amefika nusu finali kwa sababu kombe la shirikisho msimu limekuwa jepesi mno. Kwa ufupi ni kwamba hakuna maajabu ambayo Uto amefanya. Ukitaka kujua kiwango chao halisi cha kimataifa, rejea mechi ya Al Hilal ya Sudani. Wanasimba hatupaswi kuwa wanyonge kwa fainali yao, kwani kwa timu zilizopo shirikisho hata tungepeleka Simba under 20 tungecheza fainali. Lunyasi hatujawahi kupata genda la ndizi kama hili la Uto tangu tumeanza kusaka ufalme wa Afrika. Mfano msimu huu tu tumecheza na bingwa wa Malawi, bingwa wa Uganda, bingwa wa Morocco, bingwa wa Guinea na mwisho tukapewa na bingwa wa Afrika. Hizi ni njia ngumu ambazo zinazidi kutukomaza. Tuko site tunatengeneza timu ya kushindana kwenye mashindano makubwa, sio kushindana na wanaoshuka daraja. Pamoja na kuwa Ahmed Ally amebeza kile ambacho kimefanywa na Yanga, bosi wake ambaye ni mwekezaji wa Simba Sports Mohamed Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba, mwenyewe amewapongeza watani zao kwa kufika hatua hiyo na kusema kwamba wanastahili pongezi. Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.